Makavu Live.
Aishie huko huko. Na pili lole si wigi langu hilo. Afanye mpango aliletewa mara analileta Mwafula. Oh, nikamtumia message shoga yangu, hela watu umezulumu, naona umenipania. Na huo mzigo vipi? Oh, huo mzigo nampa sijui Roja sijui nani anauleta Mwafula. Naona kimya mpaka leo, sioni lesi wigi, sioni ni cha msingi na cha mfereji. Naitaka ila watu airudishe asintie kwenye majanga. Kama alikopo jiweza angekaa kwao, ana masupastar wenzake kumbona kuwafuata. Kazoea kijana.
Rudisha muamala.
Kijana vene kumtaja, kijana vene kumtaja. Kijana kazoea huyu.
Kazoea.
Habari bure. Limeniuma sana, limeniuma kwanza kutoka kule kuja kunitia mimi kwenye matatizo. Imagine kama ningeenda mimi kwenda kumfanyia hivyo, yeye angejisikia vizuri. Ubinadamu kitu kizuri, na mtu anapokuheshimu na yeye muheshimu. Yeye kaja kunifuata mimi, aliniona mimi namfaa. Yaani alivyofanya sio staarabu. Kwanza kanikosea. Sijawahi, yani katika kujuana kwetu sijawahi, hatujawahi kukopeshana hela, hatujawahi kuombana hela. Lakini siku alokuja nilichukulia kama ndugu yangu. Sasa hapo alipoanza hapo, mimi nikija kumaliza asiende polisi, na akitaka kupigana aende akachukue kibali. Mimi ndo Amina Shabani au Amina Pacha. Akija arudishe muamala. Ndugu yangu. Kule macho kaa vidonda, kidevu kaembe maji, afanye mpango, alete mzigo. Mzigo wa watu unatakiwa ala ala. Mimi sifezei kwa sababu yake yeye. Yaani siku zishapita na mpaka hapa sio 300,000, 600,000. Kwa sababu huu mwezi unaenda na ile pesa watu watakiwa kuzungushwa. Inazungushwa vipi na mzigo kaukanusha? Na una shida kuleta mzigo wangu, basi aupeleke Wasafi kwa Dida. Mtaukuta pale mambi utaniletea nauli, nitakuletea.
Ubabaifu hatutaki.
Ubabaifu no.
Yani mapacha wawili siku moja, tarehe moja, dakika moja, tulitoka kama nani vile vifaranga vya kupaka.
Makavu Live.